Leo nataka tuzungumzie, tujue kusudi la Mungu lijulikane na kutekelezeka. Kusudi la Mungu lijulikane kwa katika huduma yako, ndoa, elimu, kazi na biashara yako. Kusudi ni nini? Kusudi ni sababu ya kuwepo kitu fulani au sababu iliyowekwa katika mfumo wa picha au maisha. Kusudi huwa katika mfumo wa picha ambao hatuna budi kujituma ili kufikia picha hiyo yenye mafanikio ya kile tunachokitafuta, kitusaidie katika maisha yetu kwa siku za baadaye. Tukiangalia katika vitabu vya Mungu, Habakuki 3:1 inasema kwamba Mungu afufue kazi yake iliyo ndani yako. Wakati huo tukiangalia Isaya 1 mstari wa kwanza hadi wa pili, mfumo wa picha huwa katika maono yaliyobeba wewe mtumishi wa Mungu. Kusudi ni kitu cha mwisho katika nafasi yako inayoambatana katika maisha yako ya kila siku. Kusudi ni alama ya kumbukumbu inayoweza kuiacha ili watu wapitapo waseme hapa alikuwa mtu fulani. Unapoomba kwa kuangalia maono ambayo Mungu amekupa na maono yaliyo ndani yako. Maono ni ya nini? Ni matokeo ya wito ambao Mungu amekupa, na wito ni haja ya kuwepo kwa maono. Tukiangalia katika Mithali 9 mstari wa 18, tuache kutazama maono madogo madogo na tuwe na maono makubwa zaidi ambayo kwa imani Mungu atayatimiliza. Chini ya maono kuna sera. Je, sera ni nini? Hebu ndugu yangu jiulize kwamba tunaposema sera, sera ni nini? Aya, hebu niambie unajua nini kuhusu sera? Sera huu ni msimamo wa fikra unaoelezea maono yako. Hakuna sera pasipo maono. Palipo sera huwa na mikakati inayozaa mipango. Sera ni mikakati, mipango, kazi ya mipango na kutekeleza sera zilizowekwa katika mipango. Kuna malengo ya aina nyingi. A, kuna muda mrefu. B, kuna muda mfupi. Mipango huzaa sheria na sheria huweka mipaka. Mwalimu na Mtume Isaac anasema karibu katika kila jambo lazima liwe na maono. Ndugu zangu, watazamaji wenzangu, rafiki zangu, kwamba tunapofanya jambo lolote tuwe na malengo nayo, tujiwekee sheria na tuitafakari kwamba nini tunachokifanya. Sasa usiache kusubscribe, like, comment. Pale utakapoona kuna haja ya kucomment, basi comment, ila usisahau kusubscribe ili kuweza kupata habari nyingi mbalimbali ambazo nataka tuzifanye kwa huko mbele. Utajifunza mambo mengi ya uhusiano, mahusiano, ndoa na maisha katika mahusiano. Asante sana. Bye.